Ramadhani yenyewe ndio hiyo. Mtu anapelekewa listi ya watoto wake. Eha, hawa hapa. Tena isiwe nguo ya mtumba humo. Wewe unamwamrisha nani mambo haya? Kama rahisi nawe katafute. Msije nikaona yebo yebo humo. Kuna vitambaa vizuri, kama rahisi nawe nenda utizame. Cheza na ulimwengu wewe. Takumfanya mumeo kama punda ahangaike na ulimwengu kwa kuwaje akuchumie wewe na watoto akuletee japo kama vya haramu. Tunasema mume ambaye hana uwezo, kama kweli hana uwezo, abakie kwenye uwezo wake huo huo, atafute ambacho ana uwezo nacho. Hakuna kulazimishwa na mwanamke hapa. Na mwanamke ambaye atakayemlazimisha mwenzio jambo ambalo mume hana uwezo nalo, basi ajue kwamba sasa anatafuta balaa. Ufahari wa nini? Kwani hiyo sikukuu hasa iko wapi hasa? Sikukuu iko kwa yule ambaye alofunga. Sikukuu iko katika roho, furaha. Sikukuu iko katika kula vizuri vya halali. Sikukuu iko katika kuvaa vizuri lakini vilikuwa vya halali. Sasa kama kizuri lakini si cha halali, cha nini? Upate ambaye bwana watoto wake hawajachacha, unaona walivyopita hapa, walivyovaa. Sisi tuna ufahari tu, hatuna ibada. Tuna ufahari. Unaona watoto wa fulani wamevaa bwana, wamepita hapa nakwambia. Alafu baadaye mtoto unakuja kumuona kwa husda anakwenda, unajiuliza kitu gani? Si ile alichokivaa kile. Kuna watu wamekaa kimya, wanabinya remote tu. Ndio hao Ramadhani network. Wao kwa network busy ushirikina. Sasa hivi network kiutafuta sasa hivi huoni. Lakini si kama washirikina hawapo, wapo. Lakini nafsi zipo. Unakwenda ulewa chini kwa chini. Ule wa kufungua mitandao mikubwa mikubwa haupo.